Siku moja kwenye kuchangia damu. Kwanza ni ibada, lakini la pili ni afya kwako wewe. Unapima damu yako. Kwa watu wengine unaweza kuwa mtu mwembamba, lakini kila damu inampelekesha. Kwa hiyo unapata pale vipimo, unapima damu yako vizuri na wewe unachangia damu yako kwa mtazamo uzuri. Msiogope, pale hawapimi. Sije mtu akaja hapo unachangia damu, majibu yanabaki nayo wenyewe madokta. Sawa Kaina? Kwa hiyo usio na wasiwasi, wewe njoo tuchangie damu pamoja. Na waandishi sijawahi kuwaona mkitoa damu. Nyinyi mnapeleka wapi damu? Toka tumeanza kufanya mazoezi ya kuchangia damu, waandishi hata mmoja tumeona kumpiga picha anachangia damu. Mna shida gani wazee? Amri. Jamani, mwaka huu waandishi shirikini pia kuchangia damu. Sisi Yanga tutafanya hapa siku ya Alhamis. Tunaomba mje na mshiriki pia kwenye zoezi la kuchangia damu. Watakuja wadhamini wetu wengine hapa kutuelezea namna gani hao wanashiriki na kuongeza thamani kwenye tukio hilo. Siku hiyo ya Alhamisi pia tutakuwa na zoezi la kutangaza sasa wasanii ambao wataperform kwenye kilele cha wiki ya wananchi kwa maana ya Yanga Day. Tutawatangazia orodha ya wasanii ambao wataperform. Ziko timu zinaandaa matamasha, zinaanza kutangaza wasanii, mashabiki wamewachoka wasanii kila siku hao wao kauka nikuvae. Sisi tumefanya research vizuri, tunataka tulete wasanii.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.